Kwa hiyo mnataka kuniambia kati yenu nyinyi wawili hakuna yoyote anayehusika na hiki kitendo?
Afande, yeye ndo aliyeanza.
Siwa, kama huwezi kuongea acha nizungumze mwenyewe vizuri ilivyokuwa.
Na ongea nini bwana? Wewe ndio chanzo hapa.
Nisikilizeni kwa makini. Sawa? Mimi sichekeshi hapa. Ninachotaka kujua ni kitu kimoja tu. Ni kweli kwamba mmehusika na kilichofanyika? Na je, pesa mlitumiwa? Na ni kweli mlitamka matusi?
Yaani yule mwanamke yeye ndo kaanza kutushambulia sisi.
Yaani mmepokea hela, mnasema mmeshambuliwa, mnajifanya mmepinda.
Hawa majambazi haswa. Tena wanafanya kwa kujiamini. Na ndio maana wamepata hata uhakika wa kutaja majina yao. Sasa mtakula jeuri yenu, mtaenda jela.
Jamani tusamee. Baba!
Wewe nitakupiga kirungu cha mdomo. Naleta masiara.
Afande, naombeni mturumie jamani, tusameheni.
Hawa ni majambazi sugu. Na leo mtabaki hapa hapa. Baba yenu atawacha hapa hapa. Nyinyi si jeuri, mtakula jeuri yenu.
Mbona usifanye hivyo? Ile yenyewe nimekula 10,000 tu ulioniponza jamani. Yaani tukae mpaka mambo gani jamani tunapozana?
Mambo gani sana unavyosema hivyo, kwani mimi nimefanya makusudi?
Wewe ndio mkubwa kule mabenda anakutambaa.
Mimi ndo niliwaelekeza, mimi niliwaelekeza wale.
Wewe acha kelele. Msituletee maigizo hapa.
Afande, naomba utusamehe, si hatuleti maigizo ya Mungu.
Umewaelewa?
Hawa ni vibaka. Usidanganyike kabisa na machozi yao.
Jamani tusamehe, jamani sio wazuri huku jamani tusamehe.